Kazi yetu ni kuwakubali, lakini kusimamia shughuli wanazozifanya. Unaona, tunafanya kazi kwa kusimamia shughuli wanazozifanya. Yale malengo walioyaweka ndio hayo yanafikia. Mimi nimependa hii Kizazi Hodari. Kizazi Hodari umekuwa very open. Tutafanya kazi hivi, tutafanya kazi hivi. Na wameshirikisha watu wote mpaka watu wa dini. Ningekuwa na muda ningesema kwa nini wameshirikisha watu wa dini. Watu wa dini ni moja ya sehemu ya kuleta mabadiliko kwenye jamii. Kwanza tunaanza na familia. Familia ni taasisi. Ikikaa vizuri familia, ikatuzalia watoto wake 10, wakawalea vizuri kwa huduma, kwa kacha waliokuwa nayo na imani waliokuwa nayo, wanatuletea watoto wazuri kwenda shule. Unaona? Shule naye atammold yule mtoto. Shule naye itatengeneza vizuri kabisa kuleta kwako kanisani. Mtu angekuwa mtu wa dini angesema nini? Bila hivyo kanisani ungepata mtu bomu, asingesikia. Kupata imani haiwezekani. Lakini pia utapata watu wazuri kwenye jamii unayokaa. Hakuna majambazi, hakuna nini, kwa sababu tayari taasisi ishafanya nini? Ishamlea yule mtoto. Lakini hatukatai kuna sheria zinavunjwa. Sasa ndio national level tunatengeneza miongozo, sheria za kuwabana ili tuone kwamba watoto wasifanye hivi au familia isifanye hivi, iende hivi, ili twende pamoja. Kwa hiyo taasisi zote zikikaa pamoja, nishukuru wameshirikisha, wataenda kutoa matokeo chanya, watu wa dini, watu wa shule, watu wa kijamii, tukishirikiana kwa pamoja, hakuna mtoto atakayeachwa nyuma. Hakuna atakayeachwa nyuma. Kwa hiyo niombe tu tuwasimamie wadau, tufanye nao kazi, lakini kingine niombe wadau wetu wote, ikiwepo na Kizazi Hodari, wafanye kazi kwa kufuata miongozo, sheria, kanuni za serikali. Na kama kuna miongozo ambao wanafundishia, sijui modo za kufundishia, najua wako open, walete mezani, wanafundisha nini? Mambo ya sexual nini, productive na nini, health. Tuna miongozo. Tunaangalia mwenye miaka 5 anafundishwa nini kuhusiana na afya ya uzazi. Mwenye miaka 15 ataambiwa lugha gani? Sio miaka 19 anaambiwa lugha ile ambayo hata mimi mwenyewe nikisikia Mtume Muhammad fumba macho. Si unaona eh? Kwa hiyo tuwasimamie wafanye kazi kwa kufuata miongozo, taratibu, kanuni na sheria za nchi. Hilo ni muhimu sana kulifanyia kazi.